Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na Fahyma.
Okay. Sawa sawa.
Uliwaletea bwana story kuhusiana na watu kusema Rayvanny anaonekana kuna uwezekano mkubwa alikuwa na Fahyma bwana, kwamba sasa hivi anajivinjari na Fahyma bwana.
Mm. Yep. Huenda.
Sasa kuna video hapa bwana ambayo imeweza kusambaa kwamba bwana kitanda ambacho anaonekana yupo Fahyma ndipo hapo hapo anaonekana yupo Rayvanny.
Sawa sawa.
Sasa watu wakasema he, kuna nini tena hapa? Na nadhani hii itakuwa ni mbaya zaidi kwa Paula endapo Paula akishajua hiki kitu.
Huenda. Sana. Ya kabisa.
Na Fahyma pia anajiharibia kwa sababu manake hapa sasa anatumika kama bonus au
Yeye kwa jinsi alivyosema ni kwamba wanajitahidi sana, wanakutana mara kwa mara na Rayvanny. Kwa maana yake huenda ndo hizo uone mfano hapo, kwa sababu wanakutana yani maana yake akisema kwamba tunakutana sana afu ni wazazi, huenda wanakutana kiaje?
wanakutana mpaka kitandani,
Kwamba tunakutana mimi na Rayvanny sana, maana yake bado wanapendana, wanaheshimiana, wanakutana pia. Ndio maana hata kipindi cha nyuma aliweza kusema kwamba Rayvanny ni mtu perfect kwangu na nitaendelea kumpenda kwa sababu roho ya mwanangu ni roho yangu pia. Kwa hiyo na wao pia anachosema Fahyma, yeye anahakikisha mtoto wake anakuwa na furaha, maana yake anaona baba na mama wote. Kwa hiyo ni wapi wanakutana hapo na ndani mtoto wao naye kwa pembeni hapo anamwona baba yuko kitandani naye pia mama yuko kitandani. Baadaye wanapita hivi. Kwa hiyo hatuwezi jua wanakutana katika engo ipi. Huenda ndo hizo engo ambazo wanakutana. Yote inawezekana.
kwenye kitanda.
Yote inawezekana. Maanake yote inawezekana. Yaani huwezi jua.
Maana wanasema wazazi hawaachani,
Kwa sababu hata Fahyma aliweza kuuliza lile swala kwamba kuandika zile caption za kwamba tukome na mtoto wetu, akasema kwamba najutia sana kufanya vile kwa sababu nilikosea. Mimi nilikuwa natakiwa nimfuate Rayvanny moja kwa moja kwenye kwake anapoishi nimwambie, lakini nikajikuta tumepanic nikaandika mtandaoni. Kwa hiyo kama alimkosea heshima Rayvanny kwa kuandika yale caption kwanza tukome, ulikuwa unadanganya si nini. Anajutia sana, anasema kwamba ni panic tu za hapa na pale, lakini nilikosea sana. Kwa sababu naona ni mdada fulani ambaye yuko vizuri, kako vizuri, kako makini, kanampenda mpenzi wake.
au ndo kameanza kujirekebisha eti.
Kasharudia sasa hivi, kashanyoka manake. Piga tukio moja, unajua ukitaka mwanamke akuheshimu, kama nakuchukulia poa, tafuta mwanamke mwingine kuwa naye, alafu uone akili inakuja kunyoka. Mwambie nataka niongeze mwanamke wa pili. Uone kama ataanza kukuheshimu na yani ataona kusikiliza. Kwa hiyo Paula sasa hivi, nani Fahyma sasa hivi kashaonyesha kabisa yeye katulia. Kwa hiyo huenda ndo kukutana huko kitandani, mnakuja mtoto mnampa joto. Mtoto anakuwa katikati huko, mama pembeni, baba pembeni, mtoto katikati, mnapiga story.
Trop matata, or moto asala le monde eza yo kata po mokili trop matata kata. Adamu, Adamu mpe présence nyoka na elanga très.
Karima Story akaja akasema umegundua nini jamani kwenye hii video? Ila nyie wanaume Rayvanny utakuja kumfanya Paula feli kwa stress.
Afe kwa msongo wa mawazo. Sio kufeli tu yani, ni mtoto watu anakuja kuugua hata BP bado mdogo. Sababu hizi akianza kuziona hizi zinasambaa mtandaoni, anaumia sana. Kwa sababu naye ni mzuri wa mitandao, kwa hiyo yatamkuta haya mambo haya, akae kwa kutulia.
Umejasa kwamba nakwambia tutamroga mpaka atarudi tu. Nyie subirini.
Nani Rayvanny?
Rayvanny yasa kwamba tutamroga mpaka aombe po Tanga tushindwe kitu, sema tumeamua kutulia tu.
Okay.
Kwa sasa kwamba ukiona hataki kurudi lazimisha. Biblia yenyewe inasema jisaidie na mimi nikusaidie. Umeingia sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema nimegundua kumbe wamechonga vitanda mapacha.
Alichogundua yeye ni hicho kwamba vitanda ni viwili ambavyo vinafanana. Fahyma na kitanda kama cha Rayvanny na Rayvanny, kwa maana yake vitanda vinafanana. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, kwani nyie muone wimbo anaoimba Fahyma ndo huo huo anaimba na Rayvanny? Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Huyu mwingine sasa kwamba warudiane tu kwa kweli. Nashangaa sisi watu wa Tanga bwana. Haturudi tu kwamba warudiane tu kwa kweli. Nashangaa sisi watu wa Tanga bwana, haturudi tu. Atarudi tu. Mwingine sasa kwamba tangu lini wazazi wanaachana jamani? Hao wana maunganiko ya damu, kurudiana ni swala la muda tu.
Na wala haitashangaza kwa sababu ni kawaida kwa wazazi kurudiana.
Kurudiana. Kwa sababu wana mtoto ambao kinawaunganisha. Yaani mtoto ipo siku atasema
Lakini huo muunganiko ishakataa kabisa kwa Mondi na Zari.
Kwaje kwa sababu ya watoto? Si mwanamke pia anakuwa anaonyesha uimara fulani hivi, hataki kurudi nyuma. Zari unaweza kuchukua kwamba yeye asije kajirudisha kwa Zari, kwa Mondi, lakini kumbe yeye yupo kwa ajili ya watoto wake, kuwapa furaha. Ndio hicho alichokifanya, lakini sio kurudiana na Mondi. Usha move on kwa sababu aliachana na Doni, akaachana naye kabisa na maisha yakaendelea kabisa kama kawaida. Sembuse Diamond na kitu gani cha special zaidi? Unabaki tu kulea watoto wao, akishamaliza hapa kila mtu atakuwa na maisha yake. Hicho tu ndio anachokifanya kwa sasa hivi.
Mwingine sasa kwamba watajua wenyewe bwana, mimi sijui.
Haya.
Mwingine sasa kwamba Daraxi cha umbea, kwa sasa kwamba ushaanza ukorofi huo, kwa sasa kwamba vitanda jamani vinafanana tu. Mnataka mdogo wangu aombe kusoma chuo IFM bure.
Atoke Takei. Aseme kwamba jamani, nataka mimi nirudi nyumbani maana huku hali ya imenibana kabisa, kila nikijaribu kusoma yaingii madude. Kumbe ni kwa sababu Rayvanny anaonekana yuko karibu na Fahyma kwa sasa. Mtoto anaomba kurudi nyumbani.
Na hii hapa hivi italeta shida endapo Paula atakuwa anakijua kitanda cha Rayvanny.
Kwamba kama nakifahamu afa akione aone mbona kitanda kama kitanda sio kile ambacho nakifahamu, ulikuwa wapi? Yeah, of course hapo lazima achanganyikiwe mtoto wa watu. Mtoto wa watu atakufa kwa pressure. Atakufa kwa pressure za hatari.
Rayvanny anasema labda nilikuwa hotelini bwana nikakuta kitanda kinachofanana na yule.
Ulikuwa na nani hotelini? Kwako ulikuwa sehemu gani? Kwa sababu kama ni hotelini basi usiwe da. Kama
Katoto kadogo kale kanaweza kakakuhoji maswali hivyo.
mpenzi yule, mpenzi wake yule ana haki ya kumuuliza. Ana haki ya kumuuliza, anaweza kumwambia hata mama yake, mama angalia sasa huyu hizi video tena ameweza kuposti za hivi na hivi. Yule ni mpenzi wake.
Mama atakoroma.
Mama, kuna mtu nimeona kwamba anamshauri kwamba Kajala, mshauri mtoto wako aachane na haya mambo ya wanawake. Bado mdogo ya wanaume, bado ni mdogo sana kuingia kwenye makiki kama haya, atajikuta anaumia bure. Mshauri wewe ambaye unajua mambo ya mahusiano, ambao umeshaka na wanaume tofauti tofauti, unajua kwamba wanaume wapoje. Mshauri asome kwanza na haya mambo ya Rayvanny ataelewa kabisa. Kama ni kweli Fahyma anataka kurudiana na Rayvanny, kanae mbali, mshauri mtoto wako akae na Rayvanny mbali.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba atakuwa alienda kumuona mtoto eti. Kwa sababu kwamba jamani vitanda ni tofauti hivyo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba as long as hawa watu wana communicate, anasema anything can happen. Huyu mwingine sasa kwamba natafuta mume mwenye kazi, mwenye miaka 40 mpaka 47, mimi nina umri wa miaka 30 na ni mrefu, ila tu sina wowowo, nina kalio. Aliyo tayari jamani, wacha tuwasiliane.
Okay.
Sasa kwamba mimi sijapenda wao kuwa na vitanda vya kufanana, kwa sababu kwamba acha feli kaingia chaka la watu.
Kavamia kambi ndo madhara ya kuchukua wanaume za watu.